Vipi, mbona tunafuatana babu kama mikia? Ha?
Una dawa zangu?
Dawa? Itakuwa tumesahau kwenye bajaji.
Mpigie sasa dadako.
Sawa, naomba toka basi. Fanya kwenda.
Huko kwangu anaoendelea hata sisemi.
Kuna nini?
Nasikia kama sauti ya Cholo kuna demu.
Makubwa. Ni mgeni?
Sina uhakika, ila nahisi vene.
Vene? Hebu twende. Twende. Na hili lazima binti Msumi alijue.
Kwa ushahidi huu utafaa. Kwa ushahidi huu utafaa.
Usiniambie mwenzangu ulikuwa unalifahamu siku nyingi.
Muda mrefu sana.
Kubwa.
Vipi? Vipi?
Negative, mume wangu.
Kwa nini inakuwa hivi? Eh?
Hata mimi mwenyewe sielewi. Tangu kupoteza mimba yangu miaka 2 iliyopita, sijui ni kwa nini sipati tena ujauzito.
Inatubidi tuwe na subira sana mke wangu. Sawa?
Mpaka lini? Na ni kwa nini? Kwa nini?
Mimba zako hazikai tumboni mwangu.
Mpaka lini? Na ni kwa nini mimba zako hazikai tumboni kwangu?
Pole mke wangu. Pole. Sawa? Pole mke wangu.
Ona mume wangu, tayari una mtoto mkubwa. Vipi kuhusu mimi?
Mke wangu Mande. Awanda ni wa kwetu sote.
Awanda ni wa kwako wewe na Mwamtumu. Yule ni mtoto wenu wa utotoni.
Ehe. Umeshasema mtoto wetu wa utotoni. Yule tulimpata miaka 8 iliyopita mke wangu. Eh? Mwantumu akamchukua akaondoka naye kwao Vigwaza. Hakunipa nafasi kabisa ya kuweza hata kumhudumia, kufanya lolote kuhusu yule mtoto. Ila sasa hivi nimekuwa mkubwa mke wangu. Umeshaelewa? Nataka sasa nipate mtoto na wewe kwa kutumia akili yangu na matakwa yangu. Umenielewa eh? Usilie.
Lakini mambo hayawi sasa.
Yatakuwa. Usilie. Sawa?
Kate. Ndo vile.